Sebene la Tatu Kipepe na timu Ngedere.
Mafei, nimechoka. Haiwezekani mwanamke akanifanya mimi mjinga kila siku. Leo lazima ijulikane nani mwanaume mundani.
He? Mwenzetu vipi? Mbona kulonda hivyo?
Sio kulonda hivyo, nimechoka. Huyu mwanamke anisikilizi. Mwanamke kila siku ananipanda kichwani.
Ishia hapo hapo. Kuna mtu hapa duniani anamsikiliza mwenzie? Binadamu hamsikilizi Mungu alomuumba, atakusikiliza wewe binadamu mwenzie? Kama kusikilizana wote hatusikilizani, kwa hiyo tusihukumiane hapa. Tena usitake kuona dhambi ya mwenzio kubwa wakati wewe mwenyewe dhambi yako mzigo. We Mungu kasema uswali, kama msikivu mbona huswali? Mungu kasema tuache dhambi, kama msikivu mbona huachi? Ungekuwa msikivu ungemsikiliza Mungu alokuumba. Hapo ulipo huswali, hufanyi ibada na Mungu kakuchunia tu. Maagizo ya Mungu uyasikilize, halafu ataka watu wakusikilize. We boya nini? Wazazi wako kijijini wanaume wamekuita umeshindwa kwenda kuwaona. Ungekuwa msikivu si ungeenda. Halafu umekalia kulalamika, oh, anisikilize anisikilize, akusikilize wewe mziki. Kwenda huko chogo kaya ila kuku.
Tena kakupunguzia makali, chogolefu kama tango. Lo, mjaluta mpalamia ukuta wewe. Duniani haupa hera unatafutwa. Yaani siku hizi unataka kujifanya redio sikilize, si ndio maana yake? Watu wasikilizia zana, inalia inalia na wanaendelea na shughuli zao. Itakuwa wewe kama nani? We lofa nini? Watu wasikilize sauti ya Mungu iliyokaa kwenye maandiko, atakusikiliza wewe. Mungu kasema swalini, watu hawaswali. Mungu kasema msiibe, watu wanaiba. Mungu kasema fanyeni ibada, watu wanaenda disco. Watu wameambiwa msizini, watu wanazini. Mtu amsikilizi Mungu alomuumba atakusikiliza wewe. Mke wa mtu sumu, lakini watu wanamla kisha wanaenda kunywa maziwa. Mtu asikilizi sauti ya